Nyinyi mna mambo makubwa kama matatu manne, ngoja niyaseme matatu, ambayo ndio dhamana ya kila halmashauri. Moja ni usimamizi wa mapato, kwa sababu halmashauri yenu kila mwaka tunaweka malengo mapya ya kufikia ambayo mapato yanaongezeka. Kwa kama mwaka jana ilikuwa 2.6, mwaka huu utakuwa 2.9, mwakani tutaweka 3.2. Na mnaposhindwa kufikia yale malengo, maana yake nyinyi hamjiwezi. Kwa hiyo tufanye haraka tufike miaka mitano, tutafute watu wengine. Nyinyi mmeshindwa kubuni na kusimamia na kuratibu mambo mbalimbali yanayoongeza kipato kwenye halmashauri hii. Na huwezi kusema nyinyi hamwezi wakati wilaya zingine zote na halmashauri wanafanya. Kwa jambo lenu la kwanza ni usimamizi wa mapato na uongezaji wa mapato na kubuni mbinu mpya na kubuni mianya nini, njia mpya za nani. La pili, function nyingine kubwa kabisa ni kwamba sisi kama halmashauri tuna miradi mbalimbali ambayo tunapeleka kwa wananchi. Nyinyi kazi yenu madiwani ni kusimamia ile miradi. Mkishindwa kusimamia ile miradi, mmeshindwa kufanya kazi yenu ya msingi. Ya msingi, yani core. Mmeshindwa kufanya. Kwa hiyo ukishindwa wewe kusimamia mapato, umeshindwa kusimamia ukamilifu wa miradi na kudhibiti matumizi ya fedha za umma. Kimsingi wewe sasa sijui humu ndani unakuja kufanya nini? Inabaki function moja tu ya wewe kuwepo humu ndani ambayo ni kujadili hoja za CAG na kuzisikiliza na kuzielewa, kwa sababu zile hoja za CAG ndio zinatupa sura, zinatumulikia sura za uendeshaji na usimamizi wa halmashauri. Katika halmashauri ambazo hazina teamwork kabisa, kila mtu kivyake, moja ni hii katika watendaji. Sitaki kusikia madiwani mko kwenye mgogoro wa wakulima na wafugaji. Haki ya Mungu, nakuombeni sana. Sitaki kabisa kusikia kwamba madiwani nyinyi ni sehemu ya migogoro ya wakulima na wafugaji. Nyinyi nendeni mkatafute haki ya wanaoonewa. Likikushindeni nendeni kwa bwana mkuu wa wilaya. Lakini kwenye WDC zenu mna watendaji. Wale watendaji wanasimamia dhuluma inayofanywa kwa wakulima. Mtu anaamua mimi nalima ufuta, mimi nalima mahindi, si ndio kaamua? Sababu wewe umeamua una ng'ombe, kwa nini unaleta ng'ombe wako kwenye mifugo yangu, kwenye chakula changu? Sasa tumeshasema wala msitafute kufumbua kitabu cha mkifika kule ukikuta ng'ombe amekula, kuna maafisa kilimo wanatakiwa wapime lile eneo na waseme hasara iliyopatikana thamani yake ni milioni 1. Yule bwana mwenye ng'ombe alipe milioni 1, maisha yaendelee.